Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Mchungaji Swai, uinjilisti na viongozi wa kiroho, mimi naitwa Lengai Ole Sabaya. Mimi Mungu ndo amenipa heshima kwa sasa kuwatumikia kama mkuu wenu wa wilaya. Na mchungaji, sababu ya kwanza ya kuhudhuria msiba huu ni kuja kuweka msimamo wa serikali hapa, kwa sababu hakuna ubishi iliyotaka kuonekana kwamba aliyekufa Godwin Exaudi ni anatoka katika maisha duni, ni mtu maskini, hana mtetezi. Tumekuja hapa kusema serikali ndo mtetezi namba moja wa huyu. Tulichopoteza viongozi wa kiroho ni damu ya mtu. Kaini alipomuua ndugu yake Habili, Mungu alikuwa na uwezo wa kumuua Kaini siku hiyo hiyo, lakini akamwambia sintakuua, akamwekea alama, akamwambia yeyote atakayekugusa nitamshughulikia. Yule aliua, Mungu akumuua. Hakukuwepo na sababu na uhalali wa mtu yeyote kumuua kijana huyu mwenye miaka 35. Na niseme kwa ukweli, mauaji haya ya huyu aliyelala hapa yanahusianishwa kati ya watu wenye nguvu na wasiokuwa na nguvu. Kuna watu na ninyi mnawajua, na mimi nitawaambia ukweli, waliotupa kazi ya kufanya kazi hapa, kuja kusikiliza na kutetea haki za wanyonge ni rais wa nchi hii. Kuna watu ambao misiba ikitokea wanakuwa wa kwanza, wanashiriki mmoja mpaka mwisho, wengine ni wanasiasa wenzako diwani. Lakini huyu wameona kwamba ni mtu ambaye hana haki, atupwe limbie mbali. Tumekuja kusema kabla Mungu hajateta na waliomtesa huyu, sisi serikali tutasimama nao.
Mama kiongozi wetu.
Serikali, mchungaji, serikali ya Tanzania tuna dhamana sisi wa Tanzania, mimi mkuu wa wilaya, kuhakikisha silali na kamati ya usalama ya wilaya ili watu walale kwa raha, kwa sababu hii ni serikali huru na ni serikali ya amani. Akitokea mtu saa 1, saa 2 anatembea, alafu ikawa ni uthibitisho au kisingizio kwamba auawe kwa sababu anatoka usiku, si uhalali wa kufanya hayo. Na tunaambiwa mchungaji, kama mengine hayasemwi, mauaji haya yanahusishwa wakati mwingine na mambo ya mapenzi na mambo mengine, kwa sababu wahusika wanasemwa, na kama hawasemwi, vyombo vya dola vilivyopo hapa, mimi nawapa kazi OCD, hakikisheni mnawatafuta wahalifu na wale wanaolinda uhalifu kwa gharama zozote. OCD, hakikisha hamlali. Awe ni tajiri huyu, hii roho ndo roho tajiri ambaye Mwenyezi Mungu ametoa kuliko wote. Mngemwacha na umaskini wake aendelee kuishi. Sasa kwa sababu yoyote ile, hakuna mtu mwenye uhalali wa kukomesha maisha ya watu, hakuna. Na mimi nina kazi na ninyi kamati ya usalama kuhakikisha haki ya huyu mtu imerudishwa, kwamba waamke sungusungu, waamke mwenyekiti wa kitongoji, alafu mmoja ndo ampige mwenzake kiasi cha kufa, alafu wakimbie wote. Kwa kosa gani hilo nalostahili kifo? Kwa kosa gani? Nani? Popote walipo watu hawa, popote walipo, kwa sababu wamemwaga damu isiyokuwa na hatia, hata huko sio watu salama. Damu yao hiyo iwarudishe na hatia iwarudishe hapo. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwaomba Serikali itafanya kazi na watapatikana. Wale mnaowataja wote ninawajua kwa majina, mmoja baada ya mwenzake. Na hatujaja hapa kutetea walionacho, tumekuja kutetea roho na nafsi na maisha ya mtu. Na kwa maelezo haya, mtendaji wa kata upo hapa. Nasitisha shughuli zote za sungusungu kwenye kata hii mpaka nitakapotoa maelekezo mengine. Kwa nimekuja kuwapa pole. Nimekuja kuwapa pole na nimekuja kuwahakikishia hilo. Wale waliokimbia, mnakimbia vivuli vyenu. Wajisalimishe, watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Watoe ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaombe wajumbe wa kamati ya usalama, OCD mpo hapa na wajumbe wengine wa vyombo vyenu ambao mmepewa dhamana ya kulinda maisha ya watu, ninawaomba sana msilale mpaka haki ya huyu mtu ipatikane. Tukiendeleza hivi na wengine wataua wengine hapa, tutaendelea, kwa sababu watu wanakuja wanadhani wana fedha. Mnadhani mnaweza mkatumia fedha kuua watu. Sio zama hizi, sio zama za Rais Magufuli, na sio wakati mimi nikiwa na kamati ya usalama hii tunasimamia hapa. Wanaojaribu kuzima jambo hili wanafahamika. Yupo hapa kamanda wa polisi wa wilaya ya Hai, OCD, umesikia vilio vya watu. Wakamatwe popote walipo, waletwe wajibu mashtaka ya kumwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Ndio wahakikishie, Mwenyezi Mungu ni shahidi, damu yake itamlilia, lakini jeshi la polisi na vyombo vya usalama vitafanya kazi hiyo, haki ya Godwin Exaudi ipatikane. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mambo yake na sisi tufanye mambo yetu katika kuwalea jamii na watoto wetu waweze kukua katika maadili mema kwa ajili ya baraka za hapa duniani hata wapi na kule mbinguni. Tunashukuru sana kwa kufika, imekuwa faraja kubwa kwetu na mioyo ilikuwa imepondeka na maswali tulikuwa nayo kichwani sasa hivi amepata majawabu. Mungu atazidi kuwatunza na tunaendelea kuwaombea, tutashirikiana. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.